Mimi naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Kama ndugu zetu walivyofika, waandishi wa habari, watangazaji wetu, ninataka nitoe tu dira ya mwaka huu ambao Mungu ametujalia kukanyaga na kuingia kwa kishindo kizito. Kwanza, kabla sijasema chochote, nimshukuru Mungu mwingi wa rehema, mtoa uzima na baraka, ambaye ndio ametupa nafasi ya kuingia katika 2022. Na jambo la pili pia ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania, na pia ndiye anayetupa dira na kutuongoza katika mfumo wa kuishi kwa amani katika taifa letu, na wasaidizi wake wote, bila kumsahau Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, Jaji Mkuu na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia na ndugu zetu tusiwasahau wa Zanzibar na Rais Dr. Hussein Mwinyi, ambaye kwa kweli anaongoza nchi ya Zanzibar kwa upendo na kwa mshikamano wa viongozi wenzake. Tunaona Zanzibar inavyong'ara na kushine. Ndugu zangu, mwaka 2022 ni mwaka wa kibali, ni mwaka wa sifa. Kati ya mwaka ambao unahitaji kutunza kumbukumbu na hesabu na bajeti itakuwa ni kubwa katika mafanikio ya watu wote wa Tanzania ni mwaka 2022. Niseme tu kwamba namba 2 ni namba inayoonekana ni namba ya ushindi, ni namba ya kuonyesha hatua ya mwanzo ulikotoka na unakokwenda. Namba 1 ni namba ya kusurvive sana, unafanya kazi kwa bidii, kwa nguvu, unatoka jasho, ndio alama ya namba 1 katika ulimwengu wa kiimani au kiroho. Lakini namba 2 inaonyesha kuna mahali umetoka na kuna mahali unakwenda. Ndio maana ya namba 2 halisi katika ulimwengu wa roho. Namba 2, na tukiangalia katika upande wa namba 1, wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, siku ya kwanza kabisa wakati Mungu anafanya uumbaji, alikuwa anashughulika na mahali pa kuweka vitu. Siku ya pili ndio kukaanza kuonekana vitu vinavyotokea mahali ambapo namba 1 imefanya kazi. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kwa kipindi hiki cha sasa ni watu kuwa na kuishi kama hawana fedha, hata kama watakuwa na fedha, kwa sababu fedha ina vishawishi vingi. Kwa sababu 2022 kutakuwa na hela sana, watu watakuwa na fedha sana, na mwaka 2022 inaonekana kutakuwa ni mwaka wa anasa sana. Sasa watu wajihadhari na anasa, watu wajihadhari na kujiinua, kujivuna. Unajiona wewe ni bora kuliko. Ishi kama ulivyokuwa 2021. Yaani usitaki kutembeza umetunisha mifuko kama unanunua mahindi. Usitembeze fedha mfukoni umetunisha kama unanunua ng'ombe mnadani. Ishi kama hauna fedha. Wewe ni msimamizi wa hizo fedha. Fedha ni za Watanzania wote, hata kama ziko kwenye akaunti yako, lakini wewe ni meneja tu wa hizo fedha. Ndio maana unaona watu wanadondoka, wanaziacha, alafu zinaanza kufanya kazi ya kijamii. Kwa hiyo ningewaomba Watanzania wote 2022 mjiandae kuwa na fedha nyingi sana. Kuna mlipuko wa hela. Yaani kuna mlipuko wa hela unakuja, ni tsunami. Yaani seme sijui niteje hiyo. Maana nilionyeshwa katika maono 2022 ni gharika ya fedha. Fedha inakuja kwa mawimbi makubwa. Unavyoona mawimbi yale yanatikisa mpaka meli. Ndio mawimbi makubwa na ukishafika kwenye kina ndio unakutana na masamaki makubwa. Tutaona. Kwa hiyo 2022 tutaona mabilioni ambayo hatujawahi kuwaona. Watu watakuwa wanakunywa bia mpaka kwenye ndege. Watu watakuwa wanafanya vitu vya hatari mpaka kwenye mabasi na kwenye magari. Sasa niwaombe kabla hatujafika huko, nimeona niwape tu tahadhari. Mtakapoyaona haya mkumbuke niliwaambia. Kuna watu watakuwa wanakufa kwenye magari yao, kwenye starehe zao, na niwaombe watu wawe makini sana na kuto kujionyesha, kwa sababu 2022 inahitaji ulinzi wa Mungu sana. Mambo mengi yatakayotokea hatari mazito. Lakini washukuru watu ambao mmevuka kuingia 2022, ndugu zangu, si kwa sababu ninyi ni wajanja. Angalia watu waliokufa na ajali za magari, hawakutegemea. Usijione wewe ni bora. Nenda sehemu ya ibada, mtangulize Mungu aliyekupa uhai na uzima. Acha mazoea. Wewe unayefanya kazi serikalini, unayefanya biashara, siku kuu ya 2022 haukufika kwa nguvu zako. Mwaka 2021, ndugu zangu, hakuna mtu ambaye hajui. 2019, 20, 21 ulikuwa ni mwaka ambao kwa kweli fedha ilikuwa ni ngumu, lakini 22 kwa utawala wa mama, wewe mwenyewe utashuhudia fedha itakuwa sio ya mchezo, itakuwa ni fedha nyingi itakayokuja. Lakini pia ninaona watu wengi watamgeukia Mungu. Watu wengi walioumizwa watakuwa na furaha. Watu wengi waliotendewa mabaya Naona kama Mungu anakwenda kuwakumbuka. Waliogandamizwa, naona kama Mungu anakwenda kuwakumbuka. Wale waliokuwa hawategemewi kabisa kwamba wangekuwa matajiri katika nchi hii wataibuka ghafla mpaka nchi itatikisika. Na huyu ameonekana tena. Ndugu zangu wapendwa, ni wasihi tu kwamba kitu cha msingi na cha mno ni kumtanguliza Mungu na kumnyenyekea yeye aliyetuumba, Muumba wa mbingu na ardhi. Tukifahamu kwamba kulikuwa na mabilionea kuliko watu wote watakaotokea, hawapo hivi leo. Wameacha majumba, wameacha magari. Sasa wanayoendesha magari ni wale waliokuwa maadui zao. Kwa hiyo jitahidi uishi kama umeazimwa kuishi hapa duniani, ukifahamu siku ya kuishi kwa amani na upendo na milele yote ni katika serikali ya ufalme wa mbinguni. Nawatakia heri ya mwaka mpya. Tunaitakia serikali yetu heri ya mwaka mpya, viongozi wote wanaofanya kazi na jeshi la polisi. Najua kipindi hiki cha usiku ndio kipindi ambacho Mungu awalinde na kuwatunza matrafiki wote na watu wote wanaosimamia kwa kweli usalama barabarani, Mungu awalinde na kuwapigania. Lakini hiki sio kipindi cha kuhukumiana kwamba hii ajali imesababishwa na fulani na fulani. Hapana. Niwaombe jeshi la polisi tusihukumiane kwamba huyu ndiye amesababisha, huyu ndiye amesababisha. Hapana, msababishaji ni Ibilisi na tunamkemea kwa jina la Yesu. Lakini umakini ni muhimu kuwepo na kuzingatia zaidi na upendo zaidi. Ndugu zangu wapendwa, kama kuna mtu alikukosea jambo lolote kuingia 2022, usiingie na manunguniko ya kumbeba huyo mtu tena 2022. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana, unayezidiwa hata na bodaboda. Bodaboda akimbeba mtu anamshusha, anakwenda anabeba mwingine tena. Kwa hiyo shusha huyo mtu, usitembee na mtu ambaye unaona hana manufaa na wewe, mwache, achana naye. Fanya kazi ukifahamu kwamba hakuna mtu aliyeandikiwa utajiri. Mtu yeyote akimtegemea Mungu, Mungu humjalia. Unaweza ukajaliwa ukiwa kijana, unaweza ukajaliwa ukiwa mzee, na unaweza ukajaliwa kwenye eneo la kustaafu ukafanikiwa, au unaweza ukajaliwa kwa watoto wako. Niwatakie heri ya mwaka mpya wanangu wote na marafiki zangu wote na ndugu zangu wote na serikali pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mtakie mkuu wetu wa wilaya na mkuu wetu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo na mkuu wetu wa wilaya ya Kigamboni na viongozi wote wakuu wa wilaya wa Dar es Salaam. Niwatakie heri ya mwaka mpya na ushirikiano mwema, bila kumsahau kamanda wa polisi wa kanda maalum Mlilo. Mwenyezi Mungu ambariki na wenzako mnaoshirikiana nao. Mungu awalinde na kuwatunza katika jina la Yesu. Amen.